Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya nyingine Rais William Ruto ameishambulia tena idara ya mahakama ambapo amesema kwamba hatakubali idara hiyo iendelee kuweza kurudisha nyuma miradi ya maendeleo ya serikali yake. Kulingana na Rais William Ruto ambaye amezungumza siku ya leo, amesema kwamba mpango wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu umeweza kuwasaidia watu 120,000 kuweza kupata nafasi za ajira. Kulingana na Rais William Ruto, amesema kwamba mahakama pia inafaa kuweza kuangalia maslahi ya wananchi badala ya kuweza tu kukubali kesi ambazo si nzuri. Kulingana na Rais William Ruto ambaye ameweza kulaumu baadhi ya mawakili, ambapo anasema kwamba mawakili hao hawana huruma na Wakenya, ambapo sasa Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake bado itaendelea kuweza kuwatafutia Wakenya kazi. Hayo yakijiri wakati ambapo hapo jana tuliweza kushuhudia kiongozi wa taifa akisema kwamba sasa viongozi kutoka idara mbalimbali wanafaa kuweza kushirikiana pamoja, lakini siku ya leo Rais William Ruto tena ameweza kubadilisha maneno yake, ambapo amesema kwamba idara ya mahakama inafanya makosa makubwa sana ya kuweza kupinga ajenda serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa kiongozi wa taifa amesema kwamba mradi wa nyumba za bei nafuu umeweza kuwasaidia Wakenya 120,000 kuweza kupata nafasi za ajira, na kwa hivyo endapo sasa mahakama itakuwa inasimamisha mpango huo, basi huenda Wakenya hao wakapoteza nafasi za ajira.